Zamani nchi ilikuwa inaitwa TANZAGIZA, sio? TANZAGIZA, mmesahau? Umesahau kwamba kabla 2015 hii nchi kila siku ilikuwa ni mabishano kuhusu umeme kukatika sehemu mbalimbali za nchi. Mmesahau? Kwani Rais Magufuli ameleta mvua? Ameleta mvua? Hajaleta, si ndio? Kama hajaleta mvua, maana yake ni kwamba kulikuwa na watu somewhere wanahujumu heshima ya nchi, wakawa wanauhujumu serikali, na kwa kufanya hivyo wanawahujumu wananchi. Na alisema Mheshimiwa Rais mwenyewe siku moja kwamba Mtera pale tulikuwa tunaambiwa inakauka kila siku. Sasa Rais alikuja kumwagia maji, alileta mvua? Ni watu walikuwa na hujumu, wamejulikana, wamenyooshwa ili wanunue majenereta yao wajipatie faida, kipato cha udhalimu kwa wananchi wanaosetwa na kuteswa na kunyanyasika, si ndio? Sasa kwa mazingira hayo, nani mwenye kifua mwingine anaweza kujitokeza kusema I can fight, I can do this?
Na je, yeye ni Mtanzania? Na kama si Mtanzania, basi pia jeshi la uhamiaji litatupa taarifa zake. Kwa hiyo bado tunaendelea kumchunguza, lakini kama ni Mtanzania na anaendelea kufaidi mema yote haya ambayo yanafanyika katika nchi hii kwa sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita, baada ya uchunguzi kwa kweli tutamfikisha mahakamani.
Haya ndo mema ya nchi, mema ya nchi anayoyasema RPC wa Mbeya kwamba Watanzania wanakula mema ya nchi ambayo yanaendelea kufanywa na awamu ya sita ya utawala huu wa awamu ya sita. Basi haya ndio mema ya nchi. Wengine tunakula giza, lakini yote hii ni kwa sababu wao, sisi sasa hivi majumbani kwetu ndo kuko hivi, kuko hivi, lakini nina uhakika kwao hao hakuko hivi, kwenye majumba yao hakuko hivi. Ukienda Ikulu pale hauwezi ukakuta giza linaendelea kama hivi, hauwezi ukakuta giza. Na ndio maana hawawezi kuhisi maumivu tunayoyahisi. Wao shughuli zao zinaenda, hata sisi huku tusipokuwa na umeme, wao huko wanaendelea kuupiga mwingi, wao huko mikataba inaendelea kusainiwa tu, wao huko kwa umeme upo, majenereta wana uwezo wa kununua majenereta, wana uwezo wa kufunga sola kiwango wanachotaka, wana uwezo wa kufanya chochote. Ila kwa sisi huku wengine, basi sisi tunaendelea kula giza tu, ila kuna wengine wanakula mema ya nchi ambayo yanafanywa na awamu hii ya sita. Basi haya ndo mema ambayo sisi tunaendelea kula huku chini. Tumerudi kwenye TANZAGIZA kutoka kwenye Tanzania ambayo aliiacha Magufuli, tumerudi kwenye TANZAGIZA ambayo alikuwa ameiacha Kikwete. Sasa hivi tumeingia tena kwenye TANZAGIZA yetu na tunaendelea na giza letu, lile jini ambalo lilikuwa linakunywa maji kwa bwawa Mtera wakati wa Kikwete, alipoingia Magufuli akalifukuza, lakini limekuja kurudi tena sasa hivi. Kwa hiyo tuko kwenye TANZAGIZA, tunaendelea na maisha namna hii, ila naamini kwa mbunge yeyote wa Tanzania hakuna hali kama hii, hakuna giza kama hili. Kwa mbunge yeyote hakuna giza kama hili. Kwa rais pale Ikulu ili giza alipo, ndio maana hawajui kama sisi huku tukikosa umeme tunajisikiaje. Hali inavyoenda sasa hivi katika nchi ya Tanzania, ambaye anaweza kuwa anaelewa hali ya mambo yanavyoenda na kusema kwamba anakula mema ya nchi, basi huyo ni kichaa tu, ni kichaa kabisa, aliyeshindikana mpaka Milembe, ambaye mpaka Milembe imemshindwa, ni kichaa kabisa. Ndio ambaye anasema anaweza akasema kwamba sasa hivi anakula mema ya nchi, kwa sababu wengine huku sisi samaki zinaoza, fresh food zetu samaki zinaoza huku, tuna kazi za saluni zimesimama huku, kuna mambo ambayo hayaendi sawa mengi, kuna kazi zetu za kuchomelea haziendi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaharibika kwa umeme kutokuwepo. Halafu nakuta kuna mtu anakuambia kwamba anakula mema ya nchi, basi unasema da, huyu mtu atakuwa ni kichaa, yani aliyepitiliza, yani amechanganyikiwa, maumivu yamemzidi kuliko maumivu yamemzidi kupitiliza, maumivu yamemzidi kupitiliza. Ndio maana anasema kwamba anakula mema ya nchi, kwa sababu huwezi ukawa unasema unakula mema ya nchi na hali hii inavyoenda sasa. Unauliza hivi, hili giza ndio mema ya nchi?
Hivi hili giza ndo mema ya Tanzania, yani ndo mema haya. Mtu akisema kwamba anakula mema, maumivu haya ndo mema ya nchi ya Tanzania. Basi kama kuna mtu anaona kwamba haya ndo mema, basi ujue huyo ni kichaa aliyepitiliza kwa hali ya mambo yanavyokwenda sasa hivi. Ukiangalia, kwa nini nasema ni kichaa? Kwa sababu kichaa hajui chochote kwamba kuna giza. Yeye anachojua kwenye dampo lake pako salama. Yeye anachojua dampo lake halihitaji umeme. Yeye anachojua hatafuti chakula. Chakula ni cha kuokota kwenye dampo pale, pana kila kitu. Hawazi nitakula nini eti kwa sababu umeme haupo, sijui sijafanya kazi. Yeye chizi hayo hayamuhusu. Yeye anachojua mimi kwenye dampo langu pako, mimi dampo langu lipo, liwe salama lisiwe salama, ila dampo langu lipo. Kichaa afikiri kwamba sijui eti kuna kulipa kodi, sijui eti kuna kodi, sijui kuna kununua chakula. Yeye afikiri hayo. Sijui eti kuna vitu ambavyo vinahitajika labda umeme, yaani yeye hayo hayamuhusu. Sijui kuna mikataba mibovu imesainiwa na imesainiwa mikataba mibovu kuhusu bandari. Kichaa hayo hayamuhusu. Yeye anachojua dampo lake liko salama. Kwa hiyo mkizungumza kwa habari ya mikataba kwamba sijui kuna mkataba ambao hauko sawa, mkataba wa Iga, yeye anakushangaa tu, sasa huu mkataba ndo nini? Yaani unakuta yeye anaona dampo lake liko sawa. Kwa hiyo anaweza hata kumsaidia yule mwingine kule kwamba hapana, huo mkataba uko sahihi. Kwa nini? Anaona yeye pale penye dampo lake pako salama. Yeye hawahusiani na chochote, sijui kuhusu kodi, yeye anaona vimuhusu. Kikubwa dampo langu liko salama. Sijui kuna watu ambao wanalalamika sijui kodi ziko juu jamani, wanaumia na TRA. Yeye anaona mimi kwenye dampo langu pako salama. Chakula hangaiki kutafuta, anaokota. Yeye anaokota. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anakuambia katika hii nchi anakula mema ya nchi, basi ujue ni kichaa aliyepitiliza kabisa. Wananchi wa chini, ila kwa wakubwa huko, huko wakubwa huko akisema anakula mema ya nchi kwa wakati huu, kwa wakubwa huko juu, huko juu akisema anakula mema ya nchi ni sawa, wanakula sana. Wakisema wanakula mema ya nchi ya awamu hii ya sita, ya utawala huu wa awamu ya sita, kwa viongozi wanakula sana mema ya nchi, wanakula sana, wanakula sana. Ila kwa sisi wananchi huku, basi sisi tunakula giza la nchi. Sisi hapa nilipo na pana mwezi, lakini unakuta hata hiyo mbala mwezi haionekani kabisa. Haionekani kabisa. Alafu kuna mtu anakuambia kwamba wimbo alioimba Sifa ule achunguzwe na uraia, kwa sababu kama ni mraia kabisa wa Tanzania, ni raia kabisa wa Tanzania na anafaidi mema ya nchi. Hey, nafikiria unasema do, mema ya nchi ndo haya. Au huyu mtu anayeongea hapa yuko sahihi kabisa, yani yuko vizuri kabisa, yani kiakili yuko vizuri kabisa, yuko nomo anavyoongea hivyo, yani yuko nomo kabisa. Na mimi nauliza, haya ndo mema ya nchi haya? Basi ni kwa kichaa tu ambaye hana akili kabisa, ambaye ameshindikana na milembe, ndo ambaye anaweza akawa anafurahia hali ya mambo yanavyokwenda sasa katika nchi hii ya Tanzania, na kusema kwamba mnaishambulia serikali, nyie ni wanadini, ni wanadini nyie, kwa hiyo mnaipinga serikali hii ya awamu ya sita, mnaipinga. Nafikiria unasema huyo mtu ni chizi. Yeye anaona kwenye dampo lake pale pako salama kabisa, kwenye dampo lake, kwa sababu chizi kichaa kama na watoto, yeye anaona hao watoto yani hawamuhusu, kwamba sijui kesho itakuwaje, hata mikataba ikisainiwa, sijui hata kama nchi ikiuzwa, yeye chizi anaona ni sawa. Hata nchi ikiuzwa anaona ni sawa kabisa, yani iuzwe, kwa sababu yeye anaangalia penye dampo lake pale pako salama. Hajali kwamba yani hata ukisema kwamba utamjumlisha chizi, utatoa na figo zake, utatoa na moyo wake, chizi anaona ni sawa kabisa. Yeye anaona yani mambo yako salama kabisa, yani yako salama, hana la kuwaza kuhusu kesho. Hata kama ana watoto kichaa, kwa sababu kichaa kichagui mtu yoyote. Hata kama ana watoto kichaa hafikirii kwamba sijui eti watoto wangu kesho wataishije, hiki ninachokifanya leo kitakuja kuwagharimu watoto wangu kiasi gani huko. Yani yeye haimuhusu, anachojua dampo langu liko salama, chakula kesho nitaenda kuokota mahali fulani. Ni chizi tu ndo ambaye atakuwa anaona mambo katika nchi hii yanavyoenda yako sawa kabisa, na wanaopiga kelele wanaichukia hii awamu ya sita, na wanaoimba nyimbo kama kina Sifa basi wanakuwa wanafanya uchochezi. Ni kichaa kabisa, kichaa totally, ndo maana anakuwa anaona.